Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi kwenye meza kuu, kwa niaba ya taasisi mbili ambazo zote zinanihusu, moja ni taasisi ya GSM Group, tunaye Mr. Ghalib, founder wa kampuni hii. Baada ya kupokea mwaliko wa gala dinner ya CCM 2025, taasisi yetu ya GSM ikaona ni muhimu kuunga mkono jitihada zako na za Chama cha Mapinduzi, na kwa muktadha huo taasisi hii imeshaweka kwenye account ya Chama cha Mapinduzi kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 10 za Kitanzania zimeshaingia kwenye akaunti ya Chama cha Mapinduzi. Wakati huo tukiwa tunashiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Haya, njoo na taarifa yako sasa.
Unajua Suma, GSM Foundation kwa kushirikiana na Yanga, elewa hiyo.
Njoo na taarifa yako.
Ndio nakuja na taarifa yangu kwa sababu kumekuwa na sintofahamu na watu wengi wamekuwa wakijiuliza imekuwaje, mbona 1 2 3, fedha hizi zimeenda huku na huku, wapi na wapi. GSM na Yanga, GSM Foundation na Yanga ndani ya miaka mitatu wamekuwa wakitoa misaada katika makundi mbalimbali, umenielewa vizuri, kwenye jamii, ikiwa ndani na nje ya Tanzania. Na Yanga wakiwa wanaenda kucheza labda mikoani, wanafika kwenye vituo vyenye uhitaji wanatoa misaada, wakiwa wanaenda kucheza kwenye michezo ya ligi ya mabingwa.
Somba, njoo kwanza na taarifa yako.
Nisikilize vizuri, nipe nafasi, nipe nafasi. Nije na taarifa.
Njoo na taarifa yako.
Mimi nilikuwa najua nataka tathmini yangu kuhusiana na hili.
Njoo na taarifa yako alafu tutajua tathmini inafanywa vipi.
Sawa. Uongozi wa klabu ya Yanga ama uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoa kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Andre Mtine, afisa mtendaji mkuu, tarehe 14 mwezi wa 8 2025.
Tarehe 12 mwezi wa 8 2025 kwenye ukurasa rasmi wa Young wa Instagram, Yanga imetupia mapene milioni 100. 2 days ago. Natamani kujua FIFA na CAF wanasemaje kuhusiana na mambo ya siasa na mpira.
Swali zuri sana.
Okay.
Mara ngapi Yanga zikifanya vizuri, Simba zikifanya vizuri, serikali huwa wanawapa kitu? Nisikilize vizuri.
Okay.
Yani hapo tusichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sawa.
Umenielewa vizuri. Lakini pia ukisoma taarifa yao, wao wamekuwa wakitoa msaada ama misaada kwenye makundi mbalimbali kwenye jamii, ikiwa nje na ndani ya Tanzania.
Okay.
Na siku zote Mchango sio kitu kibaya, na siasa haitakiwi kwenye mpira, hususani tunapoamua masuala ya kisoka tunatumia siasa ili iweze kuamua. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Yaani tunapofanya maamuzi, tukiweka masuala ya kisiasa kwenye maamuzi, tukichanganya, inakuwa ni changamoto. Lakini mchango, nitakurudisha nyuma, Yanga sio leo kuchanga ama kuchangiwa. Kuna kipindi walikuwa wanatembeza bakuli, na miongoni mwa watu ambao pia walitoa mpaka lile wazo alikuwepo aliyekuwa kocha wa kipindi kile, alikubaliana na lile wazo, lakini pia nahodha wa kipindi kile na baadhi ya viongozi wa kisiasa walikuwepo, mawaziri walipitisha mchango, iwe wewe mtu wa kawaida, mtu wa siasa, mtu gani, watu walikuwa wanachangia.
Elewa vizuri.
Na wewe usichokielewa ni nini? Kwa sababu kama taarifa wametoa, lakini pia siku zote muungwana
Uchutama.
akivuliwa nguo huchutama.
Uchutama.
Lakini pia vile vile
Lakini hiyo taarifa haiombi radhi moja kwa moja. Ni ufafanuzi.
imeomba ngoja
Ni ufafanuzi. Kwa nini isingekuwa statement ya kuomba tu radhi moja kwa moja?
Yaani kwamba taarifa nzima ije kuomba radhi, lazima ichanganue kwamba kitu fulani kilitokea, 1 2 3.
Yes.
Tunakuja sasa kwa kile ambacho kimetokea, uongozi wa timu unapenda kuomba radhi kwa wanachama.
Kwani GSM Foundation na Yanga zimesajiliwa pamoja? Si ni taasisi mbili tofauti hizi?
Ndio.
Na natamani kufahamu, Somba, we ni mtaalamu wa soka, unafuatilia michezo mbalimbali hapa nchini. Hivi ni klabu ngapi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
16 kama sitakosea.
16. Ulifuatilia ile harambee iliyofanywa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi? Nje ya Yanga uliona klabu gani ambayo imetaja kiasi ambacho itachangia?
Sikuona, lakini pia huwezi kujua mahusiano ya hizo club zingine, umeelewa vizuri, na chama, lakini huwezi ukaitofautisha Yanga na masuala haya kiserikali.
Kwani
Unaambiwa kwa sababu wenyewe kwa mujibu ambapo wao wenyewe wanasema ni miongoni mwa klabu ambazo zina ukaribu na chama tawala tangu miaka hiyo, na hata lile jengo lao miongoni mwa watu ambao pia wanahusika wanafahamika. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni ngumu kutofautisha. Na kwa mfano mzuri, ujue Suma, neno samahani huwa ni dogo sana, ila huwa linapunguza makali mengi.
Yeah. Kabisa.
Kutokana na yale ambayo yametokea, wameomba radhi, na wakiomba radhi wanataka lifunikwe kombe, mwana haramu apite.
Mwanaharamu hawezi akapita hivi hivi Somba. Radhi imeenda kuombwa para ya tatu ya nne kama sikosei.
Paragrafu ya mwisho.
Ya mwisho ndo imeombwa radhi. Kwa nini sio ya kwanza?
Lazima akupe mchanganuo.
Umeshasema samahani ni kitu ambacho ni neno dogo sana, lakini huwa linapunguza makali.
Wewe unaamini tofali la ubingwa limetikisika?
Mimi ambacho siamini kama tofali la ubingwa limetikisika. GSM kila mtu anafahamu ndo mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga. Unadhani kwa nini mashabiki wameijia juu klabu yao? Unadhani ni kwa ajili ya mchango uliotolewa? Yaani milioni 100 ni kitu gani kwa Yanga? Yaani kwenye mfuko wa Yanga ikitolewa milioni 100 wanakuwa wamepungukiwa nini?
Hakuna, kulingana na mikataba, wadhamini, pesa ambayo wameweka.
Umeona? Tunaona kila siku deals mpya zinaingia, mdhamini wao mkuu wa msimu utakavyoanza tumeona. Sasa unadhani kwa nini mashabiki wanafikia mpaka kitendo cha kuchoma jezi, komenti hadhiridhishi kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye peji ya Yanga? Unadhani kwa nini mashabiki wamefikia hatua hiyo?
Mimi nadhani kiwango cha mihemko ama kiwango cha mihemko cha mtu yoyote akitofautiani na akilingani. Kuna namna mtu akiguswa na kitu fulani, mwingine anareact hapo hapo, mwingine moyoni, mwingine anaishia tu kutabasamu na kuondoka. Kwa hiyo sio wote ambao wamereact kwa namna ambavyo wewe unavyodhani, lakini pia na sio wote wengine wamechekea moyoni. Kikubwa klabu imekuja na tamko, na walichokifanya Yanga, kama una akili timamu unatambua kabisa kuna kitu gani wao walikifanya, ndio maana amekuja kuomba radhi. Na mimi naamini Mwenye kuomba radhi anatakiwa kusamehewa kama kuna kitu kilienda tofauti.
Okay.
Ya. Sasa tukitoka hapo
Sawa. Ikiendeleza dhamira yake ya kutoa huduma za kifedha kwa gharama nafuu kwa Watanzania, Selcom Pesa sasa imetambulisha ofa ya mabando ya miamala ya kwanza Tanzania yanayomwezesha mtumiaji kufanya miamala ya kutuma pesa kwenda benki zote na mitandao yote ya simu pamoja na lipa namba za aina zote bure mara tu baada ya kujiunga na huduma ya bando. Kuna bando la siku 5 kwa jero kwa shilingi 500 tu unapata miamala 5 saa 24. Bando la wiki boost kwa shilingi 2500 tu unapata miamala 35 kwa wiki nzima, na bando la mwezi hello mwezi kwa shilingi 10,500 unapata miamala 150 kwa mwezi mzima. Faida ya mabando ya miamala, unalipia mara moja, unatumia kadri unavyohitaji bure, nafuu zaidi kuliko ada za kawaida za miamala. Bando lako litakapoisha unaweza kujiunga tena. Pakua Selcom Pesa kutoka Play Store au App Store, jisajili mwenyewe kwa NIDA namba yako, weka pesa kutoka benki, mtandao wako wa simu, wakala wa Selcom, matawi ya Selcom, benki au Selcom Experience Centers zilizo karibu nawe. Kisha tumia bando la miamala kama bure, okoa gharama za makato zisizo na ulazima. Kwa maelezo zaidi wasiliana nao bure kwa namba 0800714888 au social media at Selcom Pesa. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa na Selcom Pesa, makato madogo kuliko.
kuliko
Tuendelee Somba, Dauka Somba.
na kwingineko
Kwingineko.
Suma wewe Suma bwana, kuna habari njema.
Okay.
Ya, kuna habari njema kutoka Simba Sports Club.
Okay. Pacha wake na Yanga huyo, mtani wake.
Ya, Kulwa na Doto.
Okay. Yeye hakupledge chochote lakini haya tuendelee.
Simba wamefanikiwa kumtambulisha Nabi Kamara, mchezaji huyo raia wa Guinea, kama mchezaji wao mpya. Mchezaji huyo anamudu kucheza nafasi ya ulinzi kwa maana nafasi ya kushoto, beki wa kushoto, lakini pia anamudu kucheza nafasi ya kiungo wa ulinzi pale katikati.
Okay.
Na unajua amecheza Qatar, umenielewa, amecheza Afrika ya ukanda wa kaskazini na ana uzoefu.
Okay.
Mimi naamini kama yale makali ambayo ametoka nayo huko, ule uwezo aliotoka nao huko, vikimatch na Simba, huenda Simba wanaweza wakamsahau Shabalala. Anaweza asizibe pengo la Shabalala, ila wanaweza wakamsahau Shabalala na akaenda kuingia kwenye mfumo kama vile ambavyo alivyo akimatch na mfumo wa Simba. Utaniuliza kitu?
Ya, na hapo hapo umesema anaweza akamachi. Kwa hiyo unadhani labda Nabi Kamara anaweza akawa msaada mkubwa kwa Simba?
Ya, kwa uzoefu wake huko alikopita, kwa sababu siku zote mchezo wa mpira ni mchezo wa talenti ambayo inaambatana na experience, yani kipaji na uzoefu vinakubeba sana. Kwa uzoefu wake alipocheza Katari, alipocheza Afrika Kaskazini na Simba, ubora aliokuwa nao, lakini pia hitaji la Simba hasa kwa upande wa mlinzi wa kushoto ni hitaji kubwa sana, na huyu mchezaji hawakukurupuka Simba kumsajili kwa sababu alikuwepo katika mechi hii ya kirafiki na Kahraba Ismailia, lakini pia yupo kwenye kambi ya Simba ya maandalizi pale nchini Misri. Kwa hiyo wamemuona, walimu wamejiridhisha, lakini pia wamefikia hatua ya kumsajili na kumtangaza.
Okay.
Kwa wao wenyewe wameona kabisa hii ni mali. Kuna wakati Yanga wakati anaondoka Feisal Salum Abdallah Feitoto, watu walikuwa wakijiuliza nani sasa anakuja kuziba pengo la Fei.
Feitoto.
Duniani pengo la mtu huwa halizibiki, lakini kuna mtu anaweza akaja akafanya walau kama alichokuwa anakifanya yule, japo inaweza ikawa tofauti. Na kwenye mpira unaambiwa kama unatoka benchi unaingia uwanjani, kama wewe ni mchezaji wa kutoka wa akiba, kwa maana Suma wewe umechoka, unatoka anaingia Adela, yule anaingia anatakiwa afanye vitu hivi viwili kati, yani kimoja kati ya hivyo viwili, Afanye kupita yule aliyetoka alivyokuwa akifanya, akishindwa afanye kama yule, asifanye chini ya kiwango.
Yeah. Vitu viwili. Okay. Afanye kama yule. Okay. Chini ya yule.
Wakati anaondoka Faisal, Aziz Ki aliwapa mpozo Yanga, akaambia tulieni, msiwe na wasiwasi, jambo dogo hili, sitomleta mtu ama sitowashauri mtu aje kama Fei, ila atawasaulisheni walau kidogo, atafanya vizuri anayekuja.
Tutarudi.
Hii ni yetu sote.
Jana na leo, jana na leo. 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 Mida ya jioni sikiza jana na leo. Ukiwa nyumbani, sikiza jana na leo. Kwenye daladala, sikiza jana na leo. Kwenye boda boda, sikiza jana na leo. Na Adela Tilia, na Edo Kumwembe, na Oscar Oscar, na Baba Levo, nasema do sala leo tamu wote uko pale. Ukiwa nyumbani, sikiza jana na leo.
Ewa umo sasa.
Wasafi FM. Hapo hapo niliposhika, ongeza sauti yote kwenye speaker. Kwa burudani zote za uhakika, sikiza 88.9 Wasafi FM.
Ewa umo sasa.
Yes, bado tuko hapa. Dau Kasomba, ulikuwa unatolea ufafanuzi kile kitu ambacho Master Key Aziz Ki aliwaahidi Yanga kuwa nitawaletea mtu ambaye kidogo walau atawasahaulisha machungu ya Fei Toto.
Yeah. Kwa hiyo akawaambia kwamba anaweza asiwe kama Fei, lakini anaweza akawasaulisha.
Yeah.
Umenielewa? Si mmoja kwa Pacome Zouzoua, bwana, bonjour bonjour, bonsoir, uko fresh, uko vizuri bwana, huko kuna timu, kuna 1 2 3, una uwezo kuja kutwanga bwana, mimi naweza kuja kutwanga na kuamini, usiniangushe bwana.
Okay. Kumbe ndo ilivyokuwa.
Basi Pacome akatoka akaja, ameuasha. Tumeona alichokifanya Pacome kwa kimtindo.
Yeah, na kweli amewasahaulisha. Yeah, amewasahaulisha.
Kimtindo. Kwa hiyo unaweza ukafanya mabadiliko ya mtu kutoka
Kwa sababu Pacome si alikuwepo ni miongoni mwa wafungaji wa zile tano. Eh?
ona kila watu
Nauliza tu. Eh.
alicheza vizuri, aliassisted, yani alifanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mpira inawezekana anayetoka akawa amechoka, lakini anayeingia lazima wazingatie hivyo vitu vili. So mimi naamini kwa namna ambavyo walimu wa Simba wamemuona Nabi Kamara, wamekaa naye pale kambini, bado wapo naye, namna ambavyo wamecheza, wanaona kabisa kunao nafasi ya huyu kuweza kufanyaje kuziba ama kufix ile nafasi ambayo Shabalala ametoka.
Sawa.